Na yes, ulishikwa ukaenda jela, sijui ni jela wapi, ukatolewa. Sio mimi unashindaga kusema mimi ndo nilileta hizo story. We kauguze kichwa chako polepole wewe. Kwenda zako, nyumba yako imejaa watu wanapaka mavi kila mahali, uko busy mtandaoni, ukuta zimejaa stains za mavi. Wewe kuna mahali na ngoja uniguse wewe. Nyumba vioo zimevunjika vunjika kila mahali, toilet seat imepasuka. Kama umetengenezesha, ushatengenezesha toilet seat, ushatengenezesha toilet seat.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Roch amekuzima na kuambia usiingililie hizi vita. Wewe huo huku ukitukania watu wazazi na watoto. Ati mimi mtu yote nishamtukania mzazi na mtoto. Yeye amenianza. Mimi nilianza kukutukania mzazi wewe ama mtoto? Si watu walianza kunitukania mamangu? Ukantukania mamangu almost 10 hours nikakuacha. The next day mimi hata before mimi simjui mamako, ati unashindana na mimi, ati mamako alizikwa vizuri kushinda mamangu, ati mamako aliyekwa mochari nzuri kushinda mamangu. Wote ni maiti. 6 feet under, wote ni maiti. Unakuja kujipigia kifua ati mamako aliyekwa alizikwa nini na kaburi nini sijui mochari nzuri kushinda mamangu, na wote ni maiti. Wewe una akili wewe? Sasa hii umekuwa nini? Umekuwa kitukio, unatumiwa tu. Ama fikiri picha tuzipati, kanda zote tuko nazo. Utaambiwa fanya hivi, kama juzi umetumwa ati ukuje unifanye mimi machungu kwa birthday ya wenyewe. I made you uncomfortable. Mimi ndio niko mpaka ukadrop. Hiyo nini ya kuuza sura ni yangu. Anayechukua wa pili ni Miss T. Unless ni kuepatia hiyo kazi. Hujaajiriwa hiyo kazi. Hiyo kazi hujaajiriwa. Uliona vile nilikufanya uncomfortable mpaka ukafungua screen hiyo side 2. Ukawa uko hivi. Mpaka Karo akatumwa akuja kugift ufike 1000. Cheza na Mungu wewe. Unafanya vitu kushindana na mtu. Fanya vitu kutaka kutoka kwa roho. Shida yako kwanza ilianza saa yote ukifungua live, Sakina anatuma masimba, Sakina anatuma masimba, sijui Sakina mpaka ajiuze atume masimba. Kama ni rahisi naweka jiuze.
I have the state appearing by District Attorney Sue Opper, Deputy District Attorney Leslie Basie, Assistant District Attorney Zach Wichow, and I have the defendant, Darrell Brooks, appearing in person.
Kama ni rahisi naweka jiuze. Hati marafiki zenyu nyote sijui mtaka wewe marafiki zako wote wa Switzerland umekosana nao, mtoto wako mwenyewe kutuambia mimi na msichana wangu, na niko na screenshot, kata nikupostie kwa wall yangu kesho. Mtoto wako akisema you are wicked, umekosana na marafiki zako wote wa Switzerland. Hata yule mama Mnigeria uliniambia ya kuonea wivu boyfriend yako Mnigeria, hujaniambia wewe. Hukuniambia, ulienda kutengezwa surgery kwa sababu chali yako Mnigeria alimchukua best yako, akasema anapenda figure ya best yako. What did you do? Uka Google, ukaenda kufanywa surgery. Mnigeria si akakutomba, anakubeba wewe tena, wewe ndo unalipa bills, yeye na demu wako, your best friend alikukata miguu na ukakuja ukaachwa. Mwapemba ukanipigia simu. Let me remind you, let me take you back. True story. Kama na hapa nidondoke, kama nadanganya nidondoke size. Kama mwa heaven huku niambia what I'm going to say now. Nianguke nife, watoto wangu waanguke wafe, na hapa na kaburi la mamangu. Ukanipigia simu ukataka kutoka na best friend ya huyo Mnigeria aliyokudump. Did you not tell me that? Huku nipigia simu ukaniambia best friend ya Mnigeria wako yule amekuacha akachukua rafiki yako anakutaka. Mpumbavu, alafu unajiona intelligent. Si mimi ndo nilikustop? Nikakwambia huko Switzerland utachekwa uonekaniwe kitukio. Unaendaje kutombana na rafiki ya ex wako? Si mimi ndo nilikukataza? Nikakwambia wanaume utapata Mnigeria mwingine kama ni Mnigeria ndo unataka. Mimi Sakina, kama nadanganya sema nadanganya. Unaniambia ni mzuri, anavaa vizuri, nikakwambia uwezi kuchukua Ya mwanamume afilisishe, huwezi kumwati mwanamume kwa kumchukulia rafiki yake. Wewe ndio utachekwa na Switzerland nzima. Sikukukanya wewe. Ndio ukapata huu macho gwinyo. Ule mweupe ambaye ulitandikwa na ule demu alitumwa na Mwakio, video zikachukuliwa ukaja kuanikwa, ukapigwa dunga mkuchochea kichwa ukatoka damu. Ukanipigia mimi simu. Sakina, wamenipiga. Sasa nini nini? Polisi. Hadi sasa hii kesi ilifika wapi? Yuaitwa Muna, Muna ndo alimtandika huyo Muna. Ati oh, ngoja usiseme. Sijawahi leta hiyo story. Ilikuja kuletwa na watu wengi, kuletwa na watu wengi. Mwapembe we ni migration. Muna bado yuko nini? Yuko huko Switzerland. Anapepeta klabu za Afrika. Wewe ukanyagi klabu za Afrika? Wewe huwezi kanyaga klabu za Afrika? Ati tusi kubwa munaona mkimtukana Sakina yajiuza, eh? Nyinyi mko na mabwana zenu lakini mwenda kutombwa nje. Mimi sina bwana. Mimi sina bwana, hata nikitombwa na mwanamume yote ambaye nataka ni kwa raha zangu. Mimi ile nyumba nimejenga pesa zangu mwenyewe. Eh? Mimi sijasaidiwa pesa kujenga. Mwapembe mwa Heaven, umejenga nyumba ya udongo ukapiga plasta. I was there. Wewe unatoka Ulaya unaenda kushikwa guest house. Mbona hujajenga nyumba ambayo ukitoka unaenda unaishi? Mimi nimejenga nikikanyaga Kenya nalala kwa nyumba nimejenga mimi na sterling pounds. Wewe umejenga nyumba ya udongo alafu nini ina room 4 kule huku student accommodation huwa ni pesa ngapi guys? Nendeni mka Google ile yake siko pale. Si mwende mkaangalie, unakuja kudanganya hapa ati room moja ni 10,000. Si mwende kwa internet mka Google na ameweka. Oda utadanganya madwanzi tu. Eh? Dr. Malik mambo. Utadanganya madwanzi lakini si watu ambaye tumechoka. Mimi nimechoka. Eh? Ati uliharibu pesa, uliharibu pesa Kenya. Mimi nilitesa. Nilitesa, nilivunja. Wewe jaribu kutesa uone kama sahi nini usaa utaanza kutoka huko kwenye dungwa dungwa misindano. Dr. Malik, thank you. Mimi nilitesa. Enzi zangu nilitesa, sasa nimetulia. Na si hata tushinde kutesa. Sisi tuko na marafiki zetu ambao wako UK bado tuko nao. Nikikanyaga UK nini Saturday. Saturday nikikanyaga UK. Mimi tarehe 28 naenda restaurant nimepangiwa na watu 16. That is the day of my birthday. Restaurant ishalipwa tayari. Mimi nimeambiwa nikae vizuri, nivae na kuja kuchukuliwa. Sijui ni restaurant gani napelekwa 28th of April on my birthday. Sasa wewe utaniambia nini? Wewe birthday yako nilikukanyaga ukalia hapa TikTok. Nilikuuliza Mwambingu, nilikukanyaga. Mimi wanawakanyaga mnalia. Mama Fendi alinitukana one fucking good year. Nilimkanyaga mpaka akalia. Wewe the same. Bahati Katembo the same. Eh? Huu mwingine Magda naye alikuja hapa kuniambia nini? Sakina, mimi na wewe tusicharazane tena. Fuata njia yako, nifuate njia yangu. What did you do yesterday? Si mimi nimefuata njia yangu Magda. Si wewe nimefuata njia yangu. Wewe na wewe nenda therapist pole pole, uachane na mimi. Mimi wajua huwa sichoki. Napiga press up, I take my time. Wewe Magda uliambiwa unastiriwa. Ukae kwa kutulia uachane na mimi. Mimi sichoki. Kwanza soon narudi Manchester na nitakuwa sichoki tena live nazingia mchana nikijisikia. Tulipatana live ya Kamse. Ukaniambia Sakina wacha kuniokota ukinipata kwa lives, usinitaje nisikutaje. Jana kilichokufanya unitaje ni nini? Ama ulikuwa unafikiri sitarekodiwa nitumaniwe? Wewe Magda wewe ambaye uliambiwa umestiriwa mpaka nyimbo ya kidudu mtu ikaekwa, sijui kama ni wewe uliekewa ama ukuwekewa. Wewe na wewe jipende. Magda, mimi sitaki kurudiana kucharazana na wewe, lakini ukinilazimisha narudi. Ukae kwa kutulia, birthday yako ishe, uende therapist. Nasikia umesema unaenda kumwona daktari hodari wa vichwa, sijui ni vichwa ama ni wa akili ama sijui ni wa roho. Sijui therapist huwa yafanya watu nini. Wacha nikusikia umenitaja tena. Ati I wanted credit ya kuwa nimekupatia mapoints ya Mwambingu. Mimi mwenyewe ndio nilifungua live nikamtukana huyo Mwambingu nikamwambia Magda, mimi ndio nilikuwa namwambia what to insult you.
Kuna wapi nilisema nataka ma points? Ati Sakina aliumwa aliporegeleana na nani? Si uliregeleana naye kwa sababu nimegombana na wewe na ulikuwa ushanipangia. Wewe Magda, kwani hatuja kuona unarukaruka kama kuku na kideri kila mahali? Hizi live zote alikuwa naenda, wewe ulikuwa uendi. Sisi umekuwa ukienda mpaka nikasema siendi. Menes anatumana anasema mbona Sakina haji kwa live zangu? Nikasema sitaki ionekaniwe because Magda ameanza kujapo nikambe tukupigania. Walipokublock waliniita mimi. We Magda, kaa kwa line yako, unasikia? You told me niachane na wewe nisikuokote. Kwa hivyo wewe achana na mimi. Kama hutaki beef, leave me alone. Wewe mwenyewe unasikitisha. Huruma tayari. Unahitaji maombi wewe. Ati huyo Sakina tuliporegeleana na wewe, mnaregeleana kwani wewe ndio nyinyi ndio wa kwanza kurudiana ma watu wakikosana? Ni watu wangapi watu huwa wanakosana na wanarudiana? Kwani mnafikiri mnaanza nyinyi? Mnafikiri tunashtuliwa na watu wakirudiana? Watu wametusiana, wamevuana nguo hapa. Tumeona Lady Jacqueline na Diana jana wameongea vizuri kwa live. Itakuwa nyinyi viroboto. Ovyo. Na wewe unaniambia kama nani? Toka hapa. Wewe wakunipangia vile nitafanya. Kwanza wewe hata hujatuma heart me block kwenda kafie mbele mbele wewe. Unaniambia yule ambaye nita address, umenilipia bundles. Mimi nimechoka bana, nikomboka. Mboka siku hizi haivani kama kitambo. Wewe unakuja kuniambia sijui nimesahau nani, wewe wa kunipangia. Wewe vipi wewe? Wewe naye vipi? Mimi kwanza leo nimeenda benki nimepeleka pesa ambazo silikuwa hii wiki sifai kuzipeleka, niko 60 pound short, alafu nakuja kunini? Kuni ongezea maasira. Ati nimesahau nani? Wewe ndio umekuwa reminder wangu ama wewe ni alamu yangu ya kulia? Ati mimi hata hujatuma, ati umesahau sijui nani. Unajua vile kwa wiki umepanga, unajua utatengeza pesa fulani alafu unaenda short. Vile wewe uko na hasira. Hasira nitazitoa kwako sasa hivi. Kwenda zako huko nini? Hata kutap tap huwezi tap tap, hata Rose hujaitumania, hata heart me birthday yangu hata ukija hakuna kitu utafanya, jua wewe ni hater. Real account yako ndo huko unanichamba nayo. Sudo ndo unakuja kujifanya hapa address fulani. Nyoko mwanamsalati wewe. Kitumbuluki. Mwa Heaven, narudi kwako. Mimi juzi tulikuwa kwa live ya nani? Ya Kunilicious. Everybody else gets analyzed. Yako ikikuuma toka TikTok. Ulikuwa unajifanya utaki maneno, utaki TikTok, sijui nini na nini. Wewe toka TikTok kama utaki kutajwa. Ulienda kwa live ya sistako, sistako alikuwa na muaddress Rachel na mkaulizwa katika platform ukawa utaki kusema. Sisi tukaanalyze na tukasema venye what happened. Dadako alisema yeye na Rachel they were friends, akampatia Rachel number. Alikuwa down, dadako alikuwa down, alikuwa mimba imetoka, sijui alikuwa Switzerland ama ni naye wapi, ana mtu wa kuongea naye. Wewe ambaye ni dadako ulikuwa umemfukuza kwa nyumba. Wewe Mwapembe, wewe ndio ulikuwa Mwa Heaven, ulikuwa umemfukuza dadako. Story tunazijua kutoka nini Facebook. Sasa dadako alikuwa yuongea akisema venye alimpigia Rachel simu ukamzima, ukajaribu kumzima dadako. And that is what I said. Hakuna kitu sikusema cha urongo. Ulijaribu kumzima dadako, dadako akakuzima. Kuki akakwambia umkome. That is the truth. I was down and nobody was there when I needed to speak to anybody. Na nikampigia Rachel simu. Rachel akasema atamcall back. Sasa ni nini, wapi nilikucharaza? And that is exactly what happened. Ilikuuma kwa sababu sisi tulielezea watu wa TikTok ulimfukuza dada yako. Si ni kweli? Tulisema, ilisemekaniwa ulimfukuza dadako kwa sababu hiyo mimba ilikuwa ni ya bwanako. Sio mimi niliyosema. Records zililetwa, dadako alirekodiwa. Wewe ulikuwa unamshuku dada yako na bwanako.
Sio mimi nilisema. Sasa unakuja kuniambia mimi nisimtaje bwanako na bwanako anamtakia nini na ana kansa ya mapumbu, mimi hawezi zuku akanitomba akanitoa nyege. Eh? Mimi hicho ndo nilikuja nilichokisema. Wapi nilikosea? Na tulianalyze hapo, watu wengi wakaanalyze. Sakina ndo alikuuma. Manake nilikuuliza, unajua yani mimi huwezi nisamea na sitaki unisamee. Nataka nikikutaja tu hivi huo inakuuma. Yani nikikutaja tu inakuuma. Waweseka ati mimi move on. Na move, nimekwambia mimi si move on. Hatujawahi kuwa na relationship mimi na wewe. Uniambie ni move on. Na siwezi ku move on from you. Nitakuwa nikisikia mahali kama nikijisikia tu nimewashwa. Na si ati kwa sababu niko na birthday mufikirie mimi nitanini nitanywea. Mimi sitanywea. Ukinigusa na kukugusa na kukujia. Nenda na ulisema dadako hutawahi msamea. Muna nini mnapaka watu tu mafuta hapa mtandaoni TikTok. Na ngoja kuki tena utanishukuru. So unajua watakutana live tunaongea. Huyu dadako atakuletea lion. Asipokuletea lion tuone. Akuletea lion. Sasa siku hizi amejua kunini? Amejua ku exchange. Huwa anaenda nini? Anaenda doya mahali, anatuma. Ngoja hizo stories zitakuja toka zenyewe, acha tu nipige kimya hapa. Lakini jua nimesema hivyo leo utaona ataenda ku gift. Ah, mdomo kwani ni urongo? Nimeasikia kando kando, fulani kaambia fulani, fulani kaja kuniambia, akanifikia. Hai, mwingine ni huyu Kiparangoto. Kiparangoto. Kiparangoto ati unasema nini? Anasema nini Kiparangoto? Ati nilimuita nije nimwandike kazi. Ulisikia wapi nini jike dume anafanya kazi? Ulisikia wapi jike dume iweza kufanya kazi kwa Dangulo? Nani atake kukunini? Kukunini kutomba wewe? Wewe kaka kutulia wewe. Mimi na wewe tushakuwa na ukaribu wapi mpaka tukafika maneno ya kuongea hayo? Wewe si ndio ulikuwa unajiuza wewe, unajiuza Kenya kisa na sababu bwanako akutumani nini pesa. Kiparangoto sio wewe. Sio wewe. Unashinda, ulikuwa unashinda kwa live yangu wewe mpaka ukawa unaniambia nini kwa inbox yangu? Unaniambia nikupigie debe machi yako. Sio wewe. Mbona leo unadanganya? Si nimeonesha na message nimezisoma. Roho mbaya mwanamke, ulikosana na Pesh ukaenda kumwane block Siwani. Siwani basi nilimpigia tu, alipigiwa simu na watu kadhaa. Alikuja tu katika hiyo live na alisema baadaye anajua unataka kumtumia kwa sababu umekosana na nani na Pesh. Mjinga sana, unataka kumtumia watu. Ulifikiri Siwani ni mjinga? Ati mimi nimemwani block Siwani. Siwani alijua, she knew. You tried to use her. Unataka kumtumia huyo kumfilisisha nani? Pesh. Na mimi ndio nilikuwa mstari wa mbele kumpigia Siwani simu. Nikamwambia don't fall for it. Huyu mwanamke hawezi kukaa peke yake, ana need backup. Juu ana pesa shamuondokea, anaona kama ambaye wewe utarudi mwenda mkamcharaze nini? Mkamcharaze Pesh. Pesha na nani Siwani akasema hana hiyo time. She will never forget venye ulimtukania bwanake na watoto. Hawezi sahau. Kwani alikuja hapo mkakula peace, but she will never, huwezi kumfanya Siwa ni mnyonge. Wewe unapenda kutumia watu sana, selfish woman, mjinga wewe. Sasa unajisikia tu umefika Ulaya alafu unadanganya danganya watu sijui hapa ati umesema nini? Ni nini amesema kuniuza? Hata sikusikia sikia vizuri kwanza, hata nilikuwa live ya mtoto wa Foster. Ati nilimuita sijui ufanye kazi ulipo extra, ufanye kazi. Sisi tungekuwa mabilionea. Kama tungekuwa tunafanya hizo extra katika madangulo, si tungekuwa tunalipwa mabilionea. Mtu ambaye ana sura mbaya kama wewe ama mtu ambaye ni kibonge ana sura mbovu ndo atafanya hizo maujinga ujinga zote. Hizo vitu unazo ulijuaje kwanza wewe? Si, maanake hata Pesha alisema unapelekwangu unaenda kujiuza part time wewe. Si ni Pesha ndio alikuja akatuambia. Kuna nani mwingine pia alikuja akasema jikubalini, mmeolewa na mabwana hawana hela. Mimi naajiri wanawake ambao wanatoka Germany.
Wanakuja wananifanyia kazi na wako na mabwana zao, wanapiga one week na wanarudi. Mimi hakuna hata mahali hata siku moja nishai kuja kukwambia ati kuja unini. Wewe mimi na wewe tushafika ukaribu gani wa kuongea vitu kama hizo? Wewe mimi na wewe tushafika hata Mwapembe mwenye alikuwa ukaribu na mimi sijai mwambia kitu kama hiyo. Wewe unaongea vitu ambavyo uko na experience navyo, JB. Thank you Mkambezi. Wewe unaongea vitu ambavyo uko na experience navyo. Mimi nawezaje kukaa na urafiki na wewe? Na yes, ulishikwa ukaenda jela, sijui ni jela wapi, ukatolewa. Sio mimi unashindaga kusema mimi ndo nilileta hizo story. We, kauguze kichwa chako polepole wewe. Kwenda zako, nyumba yako imejaa watu wanapaka mavi kila mahali, uko busy mtandaoni. Ukuta zimejaa stains za mavi. Wewe kuna mahali na ngoja uniguse wewe. Nyumba vioo zimevunjika vunjika kila mahali, toilet seat imepasuka. Kama umetengenezesha, ushatengenezesha toilet seat. Ushatengenezesha toilet seat. Ukuta ushapaka rangi. Wewe unaishi kambe, unaishi nini zile nyumba za slums huko Chuda. Sasa utaniambia nini na hiyo Ulaya yako yenye onyesha unaishi kambe huko kwa Chuda? Zile nyumba za slums hizo. Mavi yamepakwa kila mahali, mavi yamepakwa. Amekata sometimes amejishtukizia, mnamwona ashabandikwa mavi pa. Kwa sababu wewe kuna na kungoja uvuke mpaka wewe tupelekeshane wewe. Hujui vile nakukamia wewe. Kama kuna mwanamke namkamia ni wewe, kiparangoto JB, kichwa yai. Nyumba nzima mnapakwa pakwa mavi hapo. Mzaa mtaniambia nini? Mnanuka mavi. Hata una haya, unasahau mpaka kuvalisha watu pampers. Kisa na sababu TikTok. Una maana gani dunia kufa tukakuzika wewe? Mimi nimelea watoto wangu mwenyewe ngangari. Ngangari, the one you admired, mwenye ulitukana. Huyo ulimuadmire mpaka ukafungua live ukamsifia. Aibu ilikushika. Ati nilimuunblock nikamuunblock. Ujinga, mna block mtu mkiunblock na bado mnamwatch kwa sudo. Nijikute nimeblock mtu na real account and then naenda kumwangalia na sudo. Mimi sikublock, kama umeniblock nitakuchunguza na sudo. That is how I am. Nyote ambao huwa mmeniblock, nyote ambao mmeniblock na real account zenu, eh? Huwa mnaniwatch na sudo. Mimi mnanipatia mitihani ya kuwatch na sudo because my real account siwezi kuja kuwatch. Na mimi kama mtu hajani block na we are not friends, naingia pale mzima mzima. Wapumbavu nyinyi ambao mmeniblock na my real account zenu and then mnakuja kuniwatch na sudo. Wewe ana Henry, wewe ni nani? Hebu jitambulishe hapo chini majina yako kamili na kinachokutuma mpaka utume request nini, na hatimi hujatuma. Tumesema tukomboka. Mwapembe, wacha kuniambia nisiweke live goal. Eh? Nisiweke live goal na niko level 38, my backup iko level 29. Ina huu? Eh? Ina huu? Wewe wakuja kuniambia mimi nisiweke live goal. Tuko TikTok, anza kufungua live yako ya watu 7 9. Nani at least ati anza kwenda pale umpatie viewers, ukiona kama hajakufikisha 1000 2000 ushuke uende ukafungue live yako. Ndo mtindo wa kileo hiyo. Na ati ngoja nikwambie, jana nimekuona umepiga kimya, hujaniongelea vibaya, na nilisema mimi mtu akiniongelea vibaya nakuongelea vibaya. Unaona? Umesema hivi ati jana ama Sakina anakumiss ndio maana amekutaja. Ati koma. Mimi siwezi kumisi huu mjinga mwenye mtoto wake wa pili ampendi mpaka amempeleka boarding. Huu Mwapembe ana nini, ana nuksi za kukataa kupenda watoto wake. Msichana wake beautiful girl Emma ampendi Emma, anafukuzanga Emma kama nini eh? Ile nyumba iko na rumu ngapi? Ile nyumba anaishi iko na rumu 3. Kijana wake wa yule second born ako na rumu yake, ule mwingine ako na rumu yake na yake na bwanake. Hiyo nyumba huwa anasema sijui maisonette iko na rumu 3. Mlisikia Anita juzi akimcharaza, akimwambia tuoneshe nini sitting room. Mnaonanga tu pale huwa amekaa. Huyu mtoto wake wa kwanza ule msichana ampendi, hawaelewani. Yule wa pili ambaye alizana kanywele, yule mzungu alikuwa anamnyonya mboro huko akifanya massage Serena.
Hawa watoto wananiita malaya, wote malaya tu hawa. Ni vile wataki kujikubali. Hawa wapumbavu wote wao wanashinda kuniita mimi Sakina malaya, Sakina anajiuza. Hizo ndio zao. Zote hizo ndio zao. Hizo ndio zao. Mwapembe alimpata bwanake kwa kunini? Wanajifanya nafanya kazi massage massage with happy ending. Huyu Mwapembe. Yule bwanake wa kwanza akamzalisha yule mtoto wake. Nimemsikia jana amejisahau. Ati watoto wangu wote na bwana mmoja. Subutu, watoto watatu kila moja na baba yao. Mimi mtoto wangu wa kwanza nimezaa na Mijikenda Mgiriama na mboro yake ya Nike. Ninavyopenda wa Mijikenda. Umesikia? Mtoto wa pili Chotara aka Mjerumani. Ile nyumba mnashindaga kusema ya serikali ya serikali, zile pesa nilipata katika nini? Mulisikia wapi nyumba ya serikali mtu ana renew, anaweka vitu vipya. Ana change madirisha, una change milango, una change nini. Hiyo yoyo ambayo huwa mnasema ya serikali. Hizo pesa huwa mnasema tarehe 8 zinaingia, huwa ni za babake. Sasa subirini leo niwafungukie. Tarehe 8 zikiingiaga ni za babake Carlos mwenye nilisaidiwa na ule mzungu British alinileta UK, tukampeleka kotini na mpaka tukafanya DNA. Niwaambie, na kuna wengine wanajua hiyo story. Mnashindaga mkisema hapa Sakina anapata pesa za, kwa sababu niliwaambia anapata pesa za serikali. Leo hii sasa nimewaambia. Leo hii sasa nimewaambia. Na we Mwapembe wache kusema sijui tarehe 18 napatanga pesa. Huwa anasema ni tarehe 8. Kitambo ilikuwa tarehe 2. Babake Carlos ni chief executive wa private jet. Na nilimpata White Sands, nilikuwa nimeenda holiday. Huyo ndo alilipia hizi matiti zangu. Na akitaka kuongea na Carlos, mi wasiongee naye. Siku hizi Carlos ni mkubwa. Before alikuwa anamuona my ex-husband ndo anaongea na mtoto wake. Is a chief executive officer of private jet. Nikiwapatia majina yake mtamuona huko kwa internet amejaa. Huko kwa Google amejaa. Amejaa, amejaa, amejaa. Na Carlos anaenda University America, babake ndo anampeleka. Subirini mtaona. Usinione mimi hapa mkiniitaita kuro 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 kuro, mkafikiri watoto wangu wana maisha hivyo hai hivyo hai. Alafu sasa niwaulize watu wale ambao wanaishi UK, endeni mkajiulize, ulizeni watu wa UK. Unaona, mko na marafiki wa UK, waulize kama mtu anaishi nyumba ya serikali anaruhusiwa kuiweka bafu mpya, kuifanya hivi, kuibomoa ukuta. Muliona nilibomoa ukuta wa sitting room yangu. Wajinga, in Diana's voice, mijinga nyinyi. Mnafikiri tu wanawake wote sisi tuko independence. Sisi tunaweza kwa mimi nilieka mwanamume. Mimi najua kuweka mwanamume manake najiaminia na nikaerevuka. Wewe leo hii Mwaheaven, wewe Mwapembe uko Switzerland, lakini wewe una mwanamume Mnigeria anakufanya wewe ndo unalipa bills, anachukua hoteli yeye na demu wake na wewe anawapiga combination. Wewe ulivyomjinga, alafu unajifanya wewe uko na akili sana, nataka kushindana na mimi. Mimi hata siwezi kushindana na wewe. Mimi nataka nikae venye niko. Mimi wanajianika mwenyewe. Mwenyewe najianikanga. Kevin. We, Kevin anikalia kama nini wale watu wa Mogadishu, yuko hapo chini. We, Kevin, hebu nikome, mbona sura yako inaniogopesha? Unaona kwanza leo vile nawachamba na utaratibu kwa sababu naenda zangu nyumbani, nishatangaza hela za kutosha. Mwanamke gani anakuja kwenye si mshanitangaza. Mshanitangaza, sina budi. Najikubali, anajikubali choku itakuwa mimi. Alafu surumu zingine mtakuwa naona ulizeni marafiki zangu ambao wanapigia simu. Mtu anapigia simu anasema nataka msichana fulani, uko naye huyo? Nawaambia yes, niko mwana, niko na mimi nawaambia nafanywa kazi mpaka na mashoga. Mimi ni madamu. Nyinyi mkazana hapa Sakina anajiuza, Sakina anajiuza, Sakina anajiuza. Kisa na sababu hiyo tu ndo mnajua. Ukikosana na mimi ama mtu akosana na Sakina kimoja tu kifungue live. Wengine wanafufuka sijui walitoka wapi. Wanafufuka kisa na sababu Sakina. What does that tell you?
You can't me. Vikojozi nyote. Wapumbavu. Mkisikia tu Sakina mnawashwa. Mnakuja mna nini, mnataka kunididimiza. Mimi hamwezi kunididimiza, niko na hela. Niko na hela chafu. Nakwambia pesa ya Ukuro ni hela chafu. Na hiyo pesa ya Ukuro, I'm going to change this Kenyan TikTok. Ngojeni muone. Unaambiwa make money to make, to spend money to make money. Ngojeni uone. Hii Kenyan TikTok nawaletea style ya Kinigeria. Yes, nitasaidia Wakenya sana hapa na mtaona. Na ndo mtaungulika hata kama itachukua miaka mingapi. Haya, nendeni kwa waganga mtajua mamangu mkubwa yuko hai, hajakufa. Mamangu mzazi ndo alikufa. Mwende mkajaribu kuchimba tena muone pumbavu. Mnasemaga sijui Sakina anaenda kwa waganga. Waganga Sakina walikuwa wanaenda, mnataka mpelekwe. Si pia nyinyi mwingine hapa mlikuwa mnataka mpelekwe kwa waganga. Mimi nijikute nimepeleka mtu tena kwa mganga. Mnaugua ni. We, kwanza mimi hata sijui the last time nikanyaga kwa mganga. We, ngojeni muone. Nimewambia. He, tena ngojeni soon. Ngojeni tena niwaombe. Naenda kwa nani anaitwaje? Nataka kujikimbiza huko kwa legit TikTok King. Mkuje huko munitumie nini? Roses huko. Soon mtaniona huko. Simuliona kwa legit na nimepandishwa mara mbili. Yule alituma 66 universe kwa nani? Na wote wanakaa London. Na itafanya bidii mpaka nitakuwa huko. Niwaulize venye ninavyopenda sifa. Haya, nendeni mkakabe mikundu yenu isitokee. Wengine wanatumia. Kwanza jamani, kuna we na nyinyi wengine wa kufunga live zenu mumeweka nini subscription na kusengenya sengenya watu, eh? Mnasengenya watu, mmewapelekea Galaxy and then mumewasengenya watu fulani wameturekodia. Tuko nazo na munaweka match, mnabandika watu majina, eh? Alafu unaulizwa kwa nini umempelekea fulani Galaxy, unasema that is what she's worth, she's your friend, I don't like a big man. Tuko na audios. Nitawaanika nyinyi. Kupendwa Raha mliona vile nilimfanya. Eh? I was not going to expose Kupendwa Raha, ni Mwapembe ndio nilikuwa nataka kudeal naye. Mimi kama si deal kuambiwa nisi post hiyo ya Kupendwa Raha. Nikaambiwa chana na Kupendwa Raha. Ningeposti. Kwa sababu Kupendwa Raha alimwacha Mwapeo kwa live yake, mimi sina ubaya na yeye. Baby Lina hajatuma request. Na nikaachana na Kupendwa Raha. Na Mwapembe ulikuwa unakataa and you are behind it. The reason why siku kuja kutangaza hiyo siku kwa sababu Mwakio alikuwa na birthday na sikutaka kumharibia birthday yake, and yes, wewe ndio ulikuwa uko behind it. Kwani ni urongo? Mbona nilipigiwa simu nikakatazwa nisicheze hiyo audio? Na nikasema I wasn't going to do that because ni birthday ya Mwakio, nisiambiwe nimemharibia birthday yake. Tarehe 4 birthday ya Selina wangu. We Kupendwa Raha, mimi sikuwa nataka kukurekodi yako. Venye uliniambia I wanted ni let people know Mwapembe is behind it. Na mbona alikuwa anakataa? Mwisho niliposema nipandisheni niwachezee record, akakubali. Sana, na wewe si ulikuwa una nini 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 nini. Kwenda kwanza nyinyi kuanza kujitenga na mimi is because nilikataa kupigana vita tena. Kwani ni urongo? Eh? Watu wengi, yani Mwapembe, huyu Mwapembe, mnajua hata huyu demu mimi sijaikosana naye ati ile ati ulinisema ukanisema no. Alijidisaidia tu ati akuja fungue live anicharaze ati alafu ananitukania mamangu, akafikiri mimi nitamnyamazia. We, nilimfuata huko inbox kwanza, nilianzana na yeye inbox one day before. Mtu kinatoka Ulaya kinajitia kimestiriwa na bwana na kinaenda kukaa Mtwapa pale nyuma ya Keno lile guest house. Ngojeni niende Kenya niwaoneshe penye huwa anakaa. I was dropping her there. Tukienda out nini na mdrop hapo. Li mwanamke lijinga linalewa, bia tatu nne limelewa. Unanyaribia starehe. I have to drive back all the way from huko Nyali mpaka Mtwapa na mdrive.
By the time nimefika Mtwapa, stimu zimeisha. Lose, you are lose. Ndio maana unatombwa tombwa na Wanigeria, unawekwa kwa stairs, unapagwa madole. Si afadhali ni uze yangu. Yako unaitoa bure alafu unajiita ati umestiriwa. Umestiriwa na nani? Na bwanako hawezi kukutoa nyege wewe. The only thing you can do to him uliniambia ni kumnyonya mboro. Ukaniambia unapenda kumnyonya mboro mpaka manyute nyute yatoke. Hukuniambia wewe. Mi sinyonyi mboro. Hata yule mzungu alinileta Ulaya siwezi mnyonya mboro. Hata munitaje malaya, that is one thing siwezi fanya. Na ningekuwa na nyonya mboro ningekuwa niko mbali mbali sana. Kama kuna kitu na kinai ni kunyonya mboro. Wewe unapenda kunyonya mboro, uliniambia unapenda kunyonya. Kwanza oga wangu nikimnyonya mboro na nyonya mpaka huko mapumbo. Wewe, Mwapembe wewe, unapenda kunyonya mboro, unapenda kunini manyute nyute. Kukulawa manyute nyute. Mimi napenda kutombwa, mimi ni Mkamba. Kevin. Kevin umezukwa?
Ndio. Mambo.
Oh, umezukwa? Umezukwa?
Kama kawaida.
Mbona imesimama?
Umeona sisi mama.
Umesimama nione.
Ah, hapana, siwezi onyeshana hapa.
Ah.
Mimi ya Masai tachoma picha.
Mwapembe, jana umeambiwa wewe ni mujinga. Huwezi kuelewa, sijui kulikuwa na word gani fulani ya kizungu imetumika pale. Ulikanyaga kanyaga pale na machogwinyo. Machogwinyo mimi sitaki kumpatia kiki. Alikuka ile siku yake yaja. Kuna vile amepangiwa na mtu. Wacha ningoje hiyo siku ifike. Eh? Wewe kaa hapo na collect collect coins ukajua vile vile umepangiwa we pia. Kaa hapo utumike birthday ya Magda uende ukauze sura kenge wewe. Kasia. Na wewe JB, ongea ukifungua live yako, uongee the truth. Umeenda kumwambia Diana sijui Cornelicious na yule mwingine utaki kumtaja vitu za urongo. Kwenda zako wewe. Alafu Lady Jacqueline amepanda ile live ya nini? Amepanda live ya Diana. Mtu ameenda pale kuongea, ushaandika welcome to the live, the most viewed live on TikTok, sijui nini live ya nini na nini. So useme yako, unasifia wenzako, huwezi kujisifia wewe, jikedume. Huwezi kujisifia na mapotholes yako kwa uso. Mimi ni mkubwa kukuliko, mimi am older than you, lakini mimi nani unishindi kwa uzuri. Mimi ni chombo. Eh? Mimi nikipita barabarani napigwa ps, ps. Wewe huwezi kupigiwa hizo JB. Kwenda zako wewe. Kazi nyumba inanuka mavi, nyumba imepakwa pakwa. Wewe JB ukajua vile wewe. Sijui nina kopi yako fulani wewe. Rudi kuntukania mtoto tena ama mama. Kwanza mama hata huwa si nini. Enda kwa watoto sasa uone vile tutapelekeshana mimi na wewe. Natamani sana unitukanie watoto. Sana. Maanake kwanza kitambo ulikuwa unatukania watu wazazi na watoto. Ilikuwaje? Maanake wengi siku hizo wanajua, wamejua mambo kukuhusu, eh? Unajifanya umenywea. Selfish. And yes, kitu ambacho umeongea pale cha ukweli nitathibitisha ni cha ukweli. Hakuna live match ya mtu yote nishai kuita ukakosa kwenda kusupport. Yes, na hivyo the reason why I was calling you, uliniambia mwenyewe ni kuintroduce kwa magifters. Uliniambia Sakina wanakutambua hapa TikTok, ni kama wewe ndo kusema ni introduce kwa gifters kwa sababu birthday yangu inakuja na nataka kufanya ranking unisupport. And that is, uliza Kemi nilimwandikia nini inbox. Kama ni rafiki yako kweli, mwambie Kemi akuje atoe inbox what I wrote to her. Mwambie ndo utaunganisha hiyo, uache kudanganya watu, sijui ilikuwa nakuita na kuita. No. Ulikuwa unaniambia kukiwa na vitu, kukiwa na gifters nikwambie ukuje umsupport, and then unataka birthday yako watu wakuje wakusupport.
And I did that. Marafiki zangu nilikuitia marafiki zangu mpaka leo umesema yule wa German sitaki kumtaja kwa sababu ni mzuri. Yes, because mimi ndo nilimkuitia. Mimi ndo nilikuitia wengi sana because nilikuwa kukiwa na kitu na kuita na unakuja una support. Sasa rudi kwa Kemi. Mwambie nipe hiyo inbox Sakina alikunini. Alifanya nini? Alikuwa mimi hata nini universe nilikuwa nikutumie kwa kushukuru kwa sababu ulikujia marafiki zangu. Sasa wewe unakuja kusema sijui ati oh ulinitumania lion. Sio ndio ulifungua live ukapiga mbwembe. Ati naweza kukurudishia, una uwezo wa kunirudishia lion wewe ulivyo na njaa wewe. Wewe ulivyo na njaa unaweza kurudisha. Unafikiri sisi tunatuma gift ndio turudishiane? Kwa sababu huwa mnatuweka katika huo mkondo, unafikiri kila mtu ako hivyo. Wewe mweu nini wewe? Nenda sasa kwa mwambie Kemi kama mko live na mnani Zoom. Mwambie Kemi huyo nini? Kemi sasa akwambie ni nini nilimwambia inbox. Nenda mwambie akwambie nilikwambia nini? Because wewe mwenyewe ndio ulikuwa umeniambia nikupelekange kwa magifters. Unaniambia Sakina naona wewe ndio kusema saizi. And I did. Hiyo ndio kitu cha ukweli umeongea katika hiyo live. Ati nilikuambia ukuje ufanye kazi kwa Dangulola. Kwa kipi tulifikishana wapi ukaribu kama huo mimi na wewe mpaka tunaweza kuongea kitu kama hiyo? Kwa kipi? Hizo vitu zenye umeongea unaongea na experience zenye uko nao, uko na hiyo experience toka Kenya. Toka Kenya. Sisi enzi zetu tulipokuwa tunatafuta wazungu, wazungu walikuwa hawana hizo ujinga. Ulikuwa unapata mzungu anakuja holiday, thank you Celeste, anakuweka kwa hotel, anakuja Ulaya, anaanza process za kukuleta Ulaya. Hatujadanga sana. Wewe ulidanga, ukadanga, ukadanga, mzungu kaja anarudi, kaja akakupecheka mimba paka karudi tena, kaja karudi, karudi, ukakuwa na experience ya nini? Ya hizo vitu zote ulikuwa unaongea hapo kwa mtandao. Not everybody anafanya huo ujinga ambao uko na experience now. Mwewe bangu bangu. Na nimekuexpose inbox zako. Ulikuwa unataka nikutetee vita zako za Paulina. Watu wapigane vita vyao peke yake. Kama Pesha alikushinda, itakuwa mimi ambaye ni adui yako unitukania mamangu Facebook. Kama unafikiri nasahau. Unafikiri mimi wanacheka cheka na watu hapa washanifanyia vituko, unaniona mimi ni bangu bangu. Mimi sio bangu, mimi sio zuzu kama wewe. Ulimtukana mamangu marehemu amekufa ukajisahau ukaja na sudo ukajijibu na akaunti yako. Mimi nitakuchekea kinafiki tu, tutaishi kinafiki tu. Ati saizi huwezi kunipa. Kwa sababu yani hata nimeshindwa na maneno. Nilikuwa niseme nini? Mtu anijazie. Good vibes mambo. Yangu hiyo ni kali. Ili mwanamke kwanza lilifanya nikacharazwa na Gugu hapa bure. Gugu akifikiri mimi ni mmoja wao. Gugu vile waliniteka hapa. Ati lilikuwa likiniambia, oh, Sakina talk to Pesh, asiniache peke yangu, Pesh simwamini, nitabaki peke yangu. Haizi kaa peke yake huyu mwanamke, haizi kaa hivi asimame ajiki nini? Anini live peke yake akijisikia kukaa peke yake. Hawezani. Hata hana marafiki in real life. Mshakumwona na marafiki in real life. Anyway, finished, full stop. Nani anabisha? Nimemaliza. Na wewe Magda nimekwambia. Uliniambia nisikuokote niachane na wewe. Jana umeniongelelea. Achana na mimi. Achana na mimi kabisa wewe. Usiniongeleleongelee. Ati usiseme nilikuwa nataka credit. Nilikupatia ma points ukacharaza Mwambingu na mimi mwenyewe ndio nilikuja kusema. Urafiki wako na Mwambingu mimi ni usisujuzi tena kidogo mtekane hapa. Mwambingu naye ni rafiki anaweza kusaidia mtu na nini. Mimi tu kukupatia ni nini? Hata hizi gift anatoa hapa si ni nini? Validation tu anataka. Anashinda kuniambia mimi nataka validation. Si anataka kushindana na ndovu kuja, alikuwa anasema hizi kutuma. Nijikute nimetuma Simba. Ilikuwaje? Umetekwa hivi unazungushwa hivi.
Na unatemwa hivi soon, tutaona. Tuko hapa hapa kwa huu mtandao. Wewe ulivyo mgumu, nani akujue wewe Mwapembe? Mgumu, hata ndugu zako huwezi kuwasaidia. Unafukuza ndugu yako mpaka mtoto wako damu uliopasuka mkundu, hata mavi alitoka pengine ukimzaa, unamfukuza, unaenda kumtolea mtoto restriction order. Eh? Mtoto wako mpaka anamwambia Selina, mwambie mamako asimcharaze mamangu, jua mamangu sasa amesema atanilipia ndege mpaka nifike nini, asikatae kunilipia ndege ya kurudi. Sasa wewe utaniambia nini wewe? Wewe utaniambia nini ambaye mimi nilikufanya ukamregesha mtoto? Mimi nitajipiga kifua Mwambingu, Mwaeven, mpaka ile siku yangu nitakufa. Ulikuwa umemtekeleza mtoto wako, umemfanya arudi Kenya. Na huyo mtoto angerudi nini? Angekaa two more years. Ile visa yake ingekuwa revoked kwa sababu hana passport ya huko. Sema kama nadanganya. Hana passport ya huko. Ama nafikiri mtoto wako alikuwa atuambii vitu. Kama si mimi kuja kukusopoa hapa TikTok. Alafu unakuja hapa unajifanya ati wewe ni mwanamke bomba umestiriwa. Umestiriwa na unaenda kuonga mboza wa Nigeria, unaenda kuonga wa Nigeria. Vipi wewe? Uko Ulaya lakini unaonga mboro ya Kiafrika. Wa Nigeria Ulaya wanajua kutreat wanawake. Wewe unaonga, utakuwa una kasoro. Mwanamke utakuwa una kasoro, hujui kuviringisha mauno. Unaongaje mboro ya ki Nigeria wewe? The way Nigerians are very lovely and care, you get a good Nigerian man, eh? Eh? Si unamjua yule wangu, eh? Mwapembe, si unamjua yule wangu ushaongeongeaga naye? Si unamjua? Mpaka kaa nakwambia time yangu ya kukua na bibi yangu ndo napiga piga simu. Si unamjua? Subiri tarehe 28, si utawaletea tu hapa sarakasi. Lakini ngojeni niwaambie kwa nini ex wangu hana raha. Nimeona ex wangu amenini, ameandika I hate my birthday. Ex wangu aka Dr. Love, jameni, ex wangu wa mtandao ule Mswahili. Haya, tumemaliza kuwa nini, kuwa address. Amefanywa nini jameni? Mbona ameandika profile yake I hate my birthday. Juzi nilimwona kwa live yangu hapa ameandika ma comments mpaka nikamuuliza ni wewe kweli? Kafanywaje jameni yule? Alikuwa hapa juzi kwa live yangu anaandika andika ananiita ex mambo. Eh? Mimi nami nani nilichukua ma screenshot. Jamani mbona amenini? Kafanywaje? Mbona birthday yake ilikuwa tarehe 13 mpaka nilimrepost. Nyinyi hamkuona nilimrepost ex Shemela? Sijapenda kwa kweli, mpaka akaandika kwa nini? Amejiita jina lake ati I hate my birthday.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.